Niseme kitu kimoja. Mimi Mungu alinikusudia tangu kabla sijawekwa mimba tumboni kwa mama yangu. Haleluya. Aliniandaa mbele. Haleluya. Na ndio maana hata wakati wa ujana wangu sikuwa mtukutu, nilikuwa mtulivu kweli kweli, na wala sijisifu, ila nasema mbele za Bwana kwa jina la Yesu. Haleluya. Ni kwamba Mungu aliniandaa kwa sababu kipindi hicho nilikuwa mtulivu, lakini nilikuwa kwenye dini pia. Bwana Yesu asifiwe. Neema hii nimeipata ukubwani, tena kwenye utu uzima kabisa. Lakini hata wakati ule ambapo nilikuwa bado sijamjua huyu Kristo, Mungu alinishika bado. Mungu alinituliza. Alinituliza kabisa, nikawa nimetulia. Bwana Yesu asifiwe. Yaani nilitulia kana kwamba vile ni mtu aliyeokoka, kana kwamba ni mtu ambaye alikuwa tayari alikuwa anaijua njia hii. Nilitulia kweli. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Basi hebu tutafakari ujumbe wa siku ya leo. Ujumbe wa siku ya leo nimeupa jina linalosema, tuangalie jina linalosema silaha za vita za kiroho kupambana na shetani. Silaha za vita za kiroho kupambana na shetani. Haleluya. Kama tunavyojua kabisa kwamba Mungu alimuumba mwanadamu kwa sura yake na kwa mfano wake. Lakini shetani ndio alikuja kuliharibu kabisa kusudi la Mungu. Haleluya. Alikuja kuliharibu kabisa kusudi la Mungu. Na alivyoharibu kabisa kusudi la Mungu, ametupa kupambana sasa. Tunapigana vita. Tunapigana vita na huyo adui shetani. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Nataka nizungumze kwa habari ya mwanamke. Wakati Mungu alimuumba Adamu, alimuumba Adamu. Lakini akaona Adamu haiwezekani akae peke yake, akamletea Hawa. Bwana Yesu asifiwe. Akamfanyiza mwanamke aliyefanana naye, akasema amefanana naye kwa sura yake na kwa mfano wake amefanana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Mwanamke ametoka katika ubavu wa Adamu, si ndio eh? Lakini alipotoka katika ubavu wa Adamu, Adamu aliposhtuka katika ule usingizi, akasema hii ni nyama kutoka katika nyama yangu na mfupa kutoka katika mfupa wangu. Bwana Yesu asifiwe. Adamu alimfurahia mwanamke. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kusudi la Mungu kumuumba mwanamke, mwanamke ameumbwa kama msaidizi. Hapo sasa mwanamke ameumbwa kwamba yeye ni msaidizi. Na halafu msaidizi ni mtendaji mkuu. Nataka nikwambie sasa hivyo uelewe mwanamke. Msaidizi ni mtendaji mkuu. Ndiye mtendaji mkuu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Yaani mamlaka ya baba ikiamuru, ikitamka, yuyu msaidizi ndio anahakikisha anatekeleza yote. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Yaani ni kama hivi, kuna mwenyekiti, si ndio? Lakini mwenyekiti wala si mtendaji, mtendaji ni katibu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Hebu ngoja nikwambie kitu kingine, kuna rais, si ndio eh? Lakini rais yeye anaamuru tu, anapanga mipango tu, halafu anaamuru itendwe. Lakini kuna waziri pamoja na makamu wa rais, hao ndio watendaji. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo wewe mwanamke ni kama katibu, wewe ndio mtendaji. Na kama ndio mtendaji, ndio mratibu wa kila kitu, ndio mtendaji wa kila kitu ili kuhakikisha mambo yote yawe sawa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana shetani alipoenda katika bustani ya Edeni, akaona huyu mtendaji kwanza ni dili naye. Akaona huyu mtendaji ambao yeye ndio mtendaji kwanza ni dili naye. Hakwenda moja kwa moja kwa Adamu, alienda kwa mwanamke, kwa sababu mwanamke ndiyo mtendaji. Haleluya. Naeleweka hapo eh? Kwa hiyo ujitambue kabisa mwanamke, wewe ndiye mtendaji. Ni kama hivi, nataka nikwambie kitu kimoja tena, mfano mwingine. Haleluya. Kwa mfano hivi kuna bosi, si ndio? Bosi ana kampuni yake, au tuseme kabisa kwamba kuna bosi ambaye yeye ni mjenzi, anajenga nyumba yake, si ndio? Kama anajenga nyumba yake, yeye atabeba matofali? Habebi eh? Haleluya. Bali wale mafundi ndio watakaofanya nini? Ndio wanaobeba. Haleluya. Na kama wale mafundi ndio wanaobeba, ni wewe mwanamke. Wewe mwanamke ndio mtendaji wa kutenda yote. Na ndio maana utakuta kabisa kwamba majukumu yetu tuliyopewa ukitafakari ni mengi, ni mengi, ni mengi, ni mengi. Mimi nawahi kujiuliza sana maswali, ninasema hivi, mbona Wanawake, mbona tumepewa majukumu mengi? Bwana Yesu asifiwe. Lakini tumepewa majukumu mengi, na hata hivi tulipopewa haya majukumu bado Mungu alikuwa ametuamini kwamba tunaweza. Haleluya! Wanawake mnaweza, wanawake mnaweza, wanawake mnaweza, wanawake mnaweza. Bwana Yesu asifiwe. Mungu amewaamini kwamba wanawake mnaweza. Na ndio maana anajua kwamba kila chochote alichokitaka mkifanye mtakifanya, kwa sababu mna uwezo, mnaweza. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Nataka nikwambie Mungu kwamba Mungu ametupa uwezo wana mwanamke. Wanasayansi wanaosema kwamba tuna uwezo mwanamke kufanya mambo matatu kwa wakati mmoja na wala isiharibike moja hata moja, lakini mwanamume hawezi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana ametupa kazi nyingi sana za kufanya. Ametupa kazi nyingi sana za kufanya, na pia ametupa uwezo wa kuweza kufanya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Lakini tunakataa, wakati mwingine tunachoka, wakati mwingine tunajidharau, tunaona kama hatuwezi. Mungu amekuamini wewe unaweza. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kama Mungu amekuamini wewe unaweza, sasa jitahidi ili uweze. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu hapo ambapo Mungu alipokuweka kama msaidizi, hapo ni mahali pako ambapo unapotumika, na baada ya utumishi wako utakuja kupimwa baadaye kwamba umetumika vipi katika eneo ambalo Mungu amekukusudia kukuweka, umetumika vipi? Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Mwanamke ni mlinzi wa familia. Mwanamke ndiyo yeye mbeba wa mimba na kwenda kuzaa. Mwanamke ndiyo mlezi wa familia. Mwanamke yeye ndiyo mlezi wa kulea na baba. Wa baba wameenda kutafuta, wanaenda kutafuta, wakirudi huko anataka, yani hata kunyoosha nguo zake hawezi. Bwana Yesu asifiwe. Ndivyo walivyo. Nao wanataka walelewe. Nao wanataka walelewe. Wababa nao wanataka walelewe. Wakirudi kutoka kazini, uchukue maji ukamwekee bafuni, heti. Ukishachukua maji ukimwekee bafuni, haya umwandalie chakula, kija anakaa chini anakula, si ndio? Ukishamwandalia asubuhi, unaamka asubuhi na mapema kabla jua hakujapambazuka. Ili kwamba asije akaamka akakosa chochote cha kuondokea nacho kazini. Si ndio? Halafu hapo hapo unaamka unamwandaa, unamwandalia nguo zake, unamwandalia kitafunwa, unamwangalia andalia kinywaji. Akishafungua kinywa akienda akirudi, wakati mwingine vurugu. Bwana Yesu asifiwe. Hawezi kusema kwamba mke wangu, hawezi kupongeza, wakati mwingine vurugu. Ndivyo tulivyobebeshwa wanawake, na Mungu ametubebesha kwa sababu tunaweza. Haleluya. Hebu tufungue kwanza katika kitabu hiki cha Mwanzo. Twende katika kitabu cha Mwanzo. Msomaji wangu leo hayupo, nani Tito utanisaidia? Tuangalie katika kitabu cha Mwanzo, Mwanzo 3:1 mpaka 4. Mwanzo 3:1 mpaka 4.
Nitasoma.
Amina.
Basi nyoka alikuwa mwerevu kuliko wanyama wote mwituni aliowafanya Bwana Mungu.
Amina. Amina. Amina.
Akamwambia mwanamke, ati hivi ndivyo alivyosema Mungu, msile matunda ya miti yote ya bustani?
Amina. Amina.
Mwanamke akamwambia nyoka, matunda ya miti ya bustani twaweza kula, lakini matunda ya mti ulio katikati ya bustani ya Mungu amesema msiale wala msiyaguse, msije mkafa.
Amina. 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 Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Hebu tazama uelevu wa shetani. Haleluya. Shetani, unajua sisi kama kwamba ni maaskari, mwanamke ni askari. Ni askari wa Yesu ili kupambana na kupigania familia yake, ili kupambana na kupigania ndoa yake, ili kupambana na kupigania maisha yake, ili kupambana na kupigania kila chochote. Bwana Yesu asifiwe. Sisi ni maaskari wa Bwana, na ndio maana mwanamke amewekwa kama mwombolezaji aombe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Mwanamke amewekwa kama Asifiwe. Hizi silaha ni nyingi. Unajua hata katika silaha hizi za kupambana hapa duniani tu zipo nyingi. Haleluya. Mwingine atatumia bunduki, mwingine atatumia panga, mwingine atatumia kisu, mwingine atatumia kitu cha aina na aina, si ndio? Ndivyo alivyo na shetani pia. Haleluya. Tazama jinsi alivyomwendea huyu Hawa kwa uelevu. Alimwendea kwa maneno, lakini kusudi lake lilikuwa moja tu, kumwangusha mwanamke pamoja na mume wake. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo alimwendea kwa maneno, alimwendea kwa upole. Anasema shetani huyu nyoka ni mwerevu. Haleluya. Kwa hiyo nataka baadaye hapa tunapoenda huku mbele tupambanue na sisi jinsi ya kufanya ili kwamba tuwe mwerevu kuliko nyoka huyu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hebu twende katika kitabu cha Ufunuo. Ufunuo mlango wa 12 13 mpaka 17. Ufunuo 12 13 mpaka 17. Kama umepaona naomba unisaidie.
Tasoma.
Amina.
Na joka yule alipoona ya kuwa ametupwa katika nchi, alimuuzi mwanamke yule aliyemzaa mtoto mwanamume.
Amina. Amina.
Mwanamke yule akapewa mabawa mawili ya tai yule mkubwa, ili aruke aende zake nyikani hata mahali pake, hapo alishwapo kwa wakati na nyakati na nusu ya wakati, mbali na nyoka huyo.
Amina. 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 Amina.
Nyoka akatoa katika kinywa chake nyuma ya huyo mwanamke maji kama mto, amfanye kuchukuliwa na mto ule. Nchi ikamsaidia mwanamke, nchi ikafunua kinywa chake ikaumeza mto ule aliotoa yule joka katika kinywa chake.
Amina. Amina. Amina.
Joka akamkasirikia yule mwanamke, akaenda zake afanye vita juu ya uzao wake waliosalia.
Amina. Elewa hapo.
Amen.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Sema vita. Sema mapambano. Haleluya. Hapa amekuja kwa jinsi nyingine kabisa. Lakini hapa alipokuja kwa jinsi nyingine kabisa, alikutana na mwanamke aliyejielewa. Alikutana na mwanamke anayejitambua kwamba mimi ni nani, kwamba Mungu ameniweka hapa kwa kusudi gani. Bwana Yesu asifiwe. Hapa huyu nyoka hakwenda kama alivyoenda katika bustani ya Edeni. Alikuwa amejipanga kwa vita, na mwanamke naye akajipanga kwa vita, wakapigana vita. Biblia inasema yule nyoka akataka kumla yule mtoto, akataka kumwangamiza yule mtoto. Mwanamke akakimbia na yule mtoto. Alipokuwa anakimbia na yule mtoto, anapambania familia yake. Mwanamke anakimbiza familia yake, anatetea uzao wake, anatetea ndoa yake, anakimbia. Biblia inasema jinsi mwanamke alivyokuwa anakimbia, anatetea familia yake. Biblia inasema yule nyoka akatengeneza mto mkubwa mbele yake ili kwamba ule mto uweze kumwangamiza mtoto. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Biblia inasema kwamba Mungu akamsaidia mwanamke. Haleluya. Mungu alimsaidia mwanamke kwa sababu gani? Yule mwanamke alikuwa ni mtii, yule mwanamke alikuwa ni mwaminifu, alisimama katika kweli, akajipanga vizuri kwa vita, akamwambia shetani, huniwezi kwa sababu ninaye Mungu aliye hai, ninaye Mungu asiyeshindwa. Akamwambia shetani, huniwezi. Kwa hiyo akaenda kwa jinsi hii, naye akaenda kwa jinsi hii, akatengeneza mto mbele yake. Mwanamke akasema yuko Mungu atakayeukausha huu mto. Tunaona kabisa kwamba Mungu akaukausha ule mto. Biblia inasema mwanamke akiwa katika hali ya kutetea uzao wake, anatetea uzao wake, anakimbia huku na huku, anasema na nchi ikamsaidia. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Nchi ikamsaidia mwanamke. Inamsaidia mwanamke kwa sababu gani? Mwanamke ametunza utakatifu. Inamsaidia mwanamke kwa sababu gani? Mwanamke amekuwa mtiifu. Inamsaidia mwanamke kwa sababu gani? Mwanamke ni mwenye haki. Mungu akasema kwa ajili ya mwenye haki huyu, kwa ajili ya mwanamke huyu, akasema sitanyamaza, akasema sitatulia. Nyoka akiandaa hiki, Mungu anaandaa hiki. Nyoka akiandaa hiki, Mungu anaandaa hiki. Mwisho wake mwanamke akashinda. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Mwanamke akashinda.
Kupambana na shetani. Silaha ya kwanza, hebu tuangalie, ni wokovu. Silaha ya kwanza ni wokovu. Haleluya. Nataka nikwambieni kitu kimoja. Mimi nashangaa sana. Nashangaa sana kwa sababu kwa kipindi kile tulicholelewa sisi, mtu akienda kwenye ndoa, pamoja na kwamba Mungu alikuwa hayupo, yani alikuwa hajafahamu, yani wokovu ulikuwa haupo. Maana nikwambieni ukweli, huu wokovu wakati unakuja sisi tulikuwa tunaushangaa sana, tukajua ni dini ngeni, lakini kipindi hicho ulikuwa haujaja bado, haujaja. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ilikuwa binti akienda kwa mumewe, halafu hawaoani watoto kama sasa. Bwana Yesu asifiwe. Miaka 18 unaingia kwenye ndoa, si mtoto. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Zamani tulikuwa hatukwenda kwenye ndoa zetu na miaka 18 au 20. Tulikuwa tumevuka. Bwana Yesu asifiwe. Na wakati tunaenda kwenye ndoa zetu na umri mkubwa huo, lakini bado kulikuwa na bikira huko. Watu walikuwa wanajiheshimu, watu walikuwa wanajitunza, watu walikuwa wanatulia. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Nasema ukweli sasa. Sasa hivi mimi sijui, huo bikira ni wa roho tu, lakini ule wa kimwili haupo. Haleluya. Watu wamekuwa ni werevu mapema sana. Kakiwa katoto kadogo tayari kanajua mambo ya ukubwa. Unamshangaa mtoto mdogo tayari ni mjamzito. Unamshangaa mtoto mdogo ana mtoto. Ukimuuliza we mtoto, huyu mtoto ni wa nani? Unamwangalia huyo mwanaume naye ni mtoto. Bwana Yesu asifiwe. Vituko duniani. Haleluya. Ni kwa sababu tumeshindwa kukaa kwenye zamu. Tumeshindwa kukaa wanawake kwenye familia zetu. Tumeshindwa kutetea watoto wetu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kama nilivyosema kwamba mimi nilikuwa wakati huo niko kwenye dini, lakini kulikuwa na msisitizo mkubwa sana kutoka kwa wazazi. Wazazi walikuwa hawamjui Mungu, lakini walitulea katika misingi mizuri sana. Kulikuwa na utisho, kulikuwa na woga. Kwanza ufahamu na maarifa makubwa kama hayo siku hizi zile yalikuwa hayapo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sasa hivi watoto wamekuwa werevu mapema mpaka unashangaa. Yaani wamekuwa kwa kweli mimi sielewi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Zamani ilikuwa haipo hivi. Ilikuwa haipo hivi. Lakini haya tunarithi yale ambayo tumeyatarajia. Manake mtu anavuna kile akipandacho. Tumelala. Tumejisahau wanawake kusimama kwenye nafasi zetu. Ndio maana tunarithi haya tunayoyarithi sasa. Kama ninavyosema, wazee wametulea, wakatulea katika misingi mizuri kabisa. Tukawa na hofu ya kuogopa mpaka wazazi. Tukawa mzazi anaweza akaita, yani hakukuita, lakini we mtoto, mama umeniita, baba umeniita. Sijakuita. Lakini sio watoto wa sasa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kulikuwa na woga. Mtoto alikuwa anamheshimu baba, mtoto alikuwa anamheshimu mama, mtoto alikuwa mbele ya mzazi wake anatetemeka. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hivi hakuna woga kwa watoto. Kwa sababu gani? Mwanamke hajakaa kwenye nafasi yake. Silaha ya kwanza ni wokovu, mwanangu, andika. Hebu tuangalie katika kitabu cha Methali mlango wa 10 mstari wa 25. Mtumishi, naomba unisaidie. Methali mlango wa 10 mstari wa 25.
Tasoma
Amina.
Mithali mlango wa 10 mstari wake wa 25.
Amina.
Biblia inasema, kisulisuli kikishapita asiye haki hayuko tena, bali mwenye haki ni msingi wa milele.
Amina. Haleluya. Anasema kisulisuli kikishapita asiye na haki hayupo. Anaposema kisulisuli ni dhoruba. Bwana Yesu asifiwe. Tunaona ndoa nyingi sasa zinavunjika. Zinavunjika kwa sababu gani? Oh, kisulisuli kimepita hapo. Tunaona ndoa nyingi zinavunjika kwa sababu gani? Dhoruba imepita hapo. Inapita hapo kwa sababu gani? Ndani ya mwanandoa mmoja hakuna msingi wa imani. Hakuna msingi wa wokovu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini anasema kwa mwenye haki yeye atakaa salama milele. Hebu parudie mtumishi.
Tarudia.
Amina.
Kisulisuli kikishapita asiye haki hayuko tena, bali mwenye haki ni msingi wa milele.
Amina. Hayupo. Amina. Mwenye haki ni msingi wa milele. Nataka nikwambie wewe mpendwa, Yamkini kwenye ndoa hiyo uliyokuwa nayo, na inawezekana kwenye ndoa hiyo mmechukuana kama vile wanavyochukuana kuku. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Maana kuku wanaoana mchana na usiku. Haleluya. Ndio ndoa nyingi. Sasa kama wewe unaona kabisa kwamba kisulisuli kinapita, kinachotakiwa utazame wokovu. Bwana Yesu asifiwe. Maana anasema kisulisuli kikishapita, mwenye asiye na haki hayupo. Yule ambaye hana msingi wa wokovu akikutana na hicho kisulisuli kwenye ndoa yake hayupo, keshakimbia. Bwana Yesu asifiwe. Lakini yule mwenye haki ambaye anayejua wokovu atasimama sawa sawa, akijua na hata hili nalo litapita, atasimama sawa sawa, atapiga magoti, atamwambia anakuita mfalme wa amani kwenye ndoa yangu, anamwambia anakuita mfalme wa amani kwenye ndoa yangu, atamwambia wewe mtuliza mawimbi, ninakuita uendelee kutuliza mawimbi hapa. Basi baadaye dhoruba inatulia, wanaishi sawa sawa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kwa yule asiye na haki, anasema kikishapita kisulisuli, yule asiye na haki hayupo, kesha kimbia. Wanakimbia kimbia kweli, msikimbie. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Wewe uliokuwa tayari kwenye ndoa yako, yawezekana kama hivi nilivyosema tu, mmechukuana kienyeji, mmekutana mwenzangu, hujambo? Mimi si jambo. Haya, wewe unakaa wapi? Mimi nakaa Mwananyamala. Na wewe mimi tena kule nina chumba. Mwanaume anasema na mimi nina chumba. Mwanamke anasema sasa, twende. Kachukua keshaoa. Haleluya. Ndio ndoa nyingi, lakini kwa sababu umepata hii neema ya wokovu. Oh, wokovu ni msingi imara. Kama ni wokovu ni msingi imara. Oh, ikipita dhoruba yoyote, wewe simama mahali hapo mwanamke. Simama utetee familia yako. Simama utetee ndoa yako. Hicho kisulisuli kinapita tu, na kikishapita, oh, utabaki salama. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Baba nisaidie, maana nilikuwa nasema sasa sielewi. Nikamwambia mama Eliza sielewi nitakachofundisha, lakini Roho mwenyewe atajua. Bwana Yesu asifiwe. Maana nimepewa ujumbe tangu Jumapili, lakini nashangaa kila nitakapo sibarikiwi, nitakapo sibarikiwi, nitakapo tafakari. Yaani nimetafakari sibarikiwi mpaka jana nikamwambia sasa hii si kazi. Nikaongea na mwanangu Beni nikamwambia hii shughuli. Kesho kutakuwa na shughuli maana sielewi. Nakuja hapa namwambia mama Eliza mimi sielewi. Lakini wewe utakachokula kula tu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ili mradi tunaenda na neno, si ndio eh? Ukibarikiwa barikiwa, maana tunaliangalia neno. Haleluya. Tuangalie maombi. Silaha ya pili ni maombi. Haleluya. Mtumishi, nifungulie katika kitabu cha Yeremia, Yeremia 9:17-21. Yeremia 9:17-21.
Tasoma.
Amina.
Bwana wa majeshi asema hivi, fikirini ninyi mkawaite wanawake waombolezao ili waje, mkatume na kuwaita wanawake wenye ustadi ili waje, na wafanye haraka na kutuombolezea, ili macho yetu yachuruzike machozi na kope zetu zibubujike maji.
Amina. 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 Amina.
Maana sauti ya maombolezo imesikika toka Sayuni, jinsi tulivyotekwa, tulivyofadhaika sana, kwa sababu tumeiacha nchi, kwa kuwa wameangusha makao yetu.
Amina. Amina.
Lakini lisikieni neno la Bwana, enyi wanawake, na masikio yenu yapokee neno la kinywa chake.
Amina. Amina.
Mkawafundishe binti zenu kuomboleza, na kila mmoja jirani yake kulia.
Amina. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hawa walikuwa tayari wameshachukuliwa utumwani. Walikuwa wameshachukuliwa mateka. Kama sisi ambavyo tunavyoona haya yote yanayotokea. Na kama ninavyosema kwamba yanatokea kwa sababu gani? Tulikuwa tumejisahau. Ndivyo taifa hili ambalo lilikuwa limechukuliwa mateka. Kwa hiyo akasema kawaiteni wanawake waombolezaji waje waomboleze. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kuomboleza kwetu hatutakiwi kuomboleza kwa sababu mabaya yamekwisha kuja. Tunatakiwa kuomboleza kuzuia. Maana kuzuia ni bora. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Katika kuomboleza kwetu sio tusubiri adui Na unasema mimi nimenusurika kwa sababu mimi bado. Anza mapema. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Anasema na mabinti wenu waje kuomboleza. Unaomboleza kwa sababu gani? Unamwambia Mungu, yule ambaye umenikusudia mbele ili kwamba awe wangu, Baba ninakusihi katika jina la Yesu, shetani asibadilishe mpango wake, shetani asibadilishe kusudi hili katika jina la Yesu. Yule uliyenikusudia Baba, ninaomba ukamtengeneze kule, ninaomba ukamshike kule. Unaanza kuomboleza mapema. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Anasema macho yao yachuruzike machozi. Bwana Yesu asifiwe. Haya ni machozi nini? Yaani ni machozi nini? Automatic. Mimi sijui nisemeje. Yaani ni machozi yanayotoka rohoni. Haleluya. Maanake mwingine ilimradi kaambiwa machozi, atoke machozi, amiminike machozi, atayalazimisha hata kama hayaoni, anachukua na kanga na mate anaweka mdomoni ya machozi. Naomboleza, naomboleza, sio hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Haya ni maombi rahisi yanatoka ndani ya barafu ya moyo, yanatoka ndani ya kilindi cha moyo, ambayo machozi haya hayazuiliki ukikaa ukitafakari. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Nataka nikwambie, anaposema wanawake waombolezaji waje waomboleze, mwanamke ni muombolezaji kweli. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Halafu nataka nikwambie mwanamke, usijidharau. Maombi yako yanasikiwa upesi na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Maombi yako yanasikiwa upesi na Mungu. Yanasikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unapoomboleza sio una act. Mimi sielewi niseme. Yaani sio kwamba unalazimisha. Haleluya. Sio unalazimisha, ule ni mguso wa ndani. Bwana Yesu asifiwe. Ni mguso wa ndani. Mimi kwa kweli mara nyingi nikiingia kwenye maombi ni machozi tu yananitoka, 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 lakini sio yananitoka kwa sababu gani? Naangalia huruma za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Yaani nikitafakari huruma za Mungu, mimi nimehurumiwa. Mimi nimehurumiwa. Bwana Yesu asifiwe. Nataka nikwambie nimehurumiwa kweli. Katika familia yetu ni mimi niliyemjua Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Nimehurumiwa kweli. Kwa hiyo wakati mwingine unaposikia ninaomba na machozi yananitoka, ninaangalia rehema za Mungu, ninaangalia huruma za Mungu, au nanikuta naomboleza kwa ajili ya wale walio nje. Namwambia Mungu, achilia neema yako, achilia huruma zako. Haleluya. Siliagi kwa majaribu hata siku moja hivi unavyoniona. Jaribu halinilizi ng'o. Napita nalo huko huko. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Usilie kwa majaribu, bali kinachotakiwa unapoomboleza, unaangalia rehema za Mungu, unaangalia upendo wa Mungu, unawahurumia wale walio nje, unaomboleza kwa ajili ya zile changamoto za watu ambazo zinawapata, unawahurumia. Maombolezo maana yake ni huruma. Haleluya. Unahurumia wale wengine ambao unaona kabisa kwamba ni walevi, unawahurumia jinsi wanavyosukwa sukwa huko mlevi. Siku moja niko kwenye huduma pale nyumbani, baba mmoja akaja analia kweli, ni mlevi, anasema mama niombee, nataka kutoka kwenye ulevi, siwezi. Bwana Yesu asifiwe. Niombee mama, mke wangu kanikimbia, mama niombee. Haleluya. Analia kwa uchungu, niombee mama, sitaki kukaa kwenye kifungo hiki, niombee. Kwa hiyo wale walevi wameshakamatwa, kama wamekamatwa. Kwa hiyo unapoingia saa nyingine kwenye maombi unaona kama kuna huruma kuwahurumia, ili rehema za Mungu zipite ziwafungue, si ndio eh? Kwa hiyo usijilazimishe kulia. Tusome katika kitabu cha Samueli wa kwanza mlango wa kwanza mstari wa 10. Samueli wa kwanza mlango wa kwanza mstari wa 10 nitapasoma kwa sababu mimi nipo. Nimepaona. Haleluya. Anasema naye huyo mwanamke alikuwa na uchungu rohoni mwake, akamwomba Bwana, akalia sana. Huyu ni Hana. Hana alikuwa na teso kwamba hapati mtoto. Hapati mtoto, miaka ikawa imepita sana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Watoto wa mke mwenzake wakawa na mdhihaki, mke mwenzake akawa na mdhihaki, na alikuwa anaenda hekaluni siku zote kwa mwaka, alikuwa anaenda kule Shilo, walikuwa wanafanya ibada. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Nataka nikwambie maombi ya machozi yanaugusa moyo wa Mungu.
Biblia inasema kwamba alikaa mahali pamoja akawa anaomba, anamwita Bwana, anamwambia Bwana, ikiwa kama utanikumbuka mtumishi wako, kama unalikumbuka teso la mjakazi wako, ukanipa mtoto mwanaume mimi, Bwana, mtoto huyu nitakupa. Haleluya. Kwa hiyo akadumu analia, anasihi huruma za Mungu, anasihi mkono wa Mungu mtetee, anasihi Mungu ampiganie, anasihi Mungu amvue vazi lile la aibu, anamsihi Mungu, analia, na Bwana akamkumbuka. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Wanawake tuna huruma, na ndio maana tunaambiwa waiteni wanawake waombolezaji waomboleze, ili kwamba kama Mungu atatuhurumia. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mwanamke, usisahau nafasi hii. Simama kwenye zamu yako, omba kwa ajili ya familia yako, omba kwa ajili ya ndugu zako. Yamkini una baba una mama hawajapata neema ya wokovu. Bwana Yesu asifiwe. Kinachotakiwa ni kusimama, omboleza kwa ajili ya wazazi wako, omboleza kwa ajili ya ndugu zako, omboleza kwa ajili ya watoto wako, omboleza kwa ajili ya ndoa yako. Haleluya. Wanawake mnatumia muda mwingi tu kwenda kukaa vikao na vikao. Mimi nashangaa saa nyingine napita pita huko njiani, mimi nasema huu muda mnaupata wapi? Nyie wanawake, huu muda mnaupata wapi? Huu muda mnaupata wapi? Akakaa huko, kakaa huko, eti mnakaa mnakusukana. Mimi sipati huo muda. Bwana Yesu asifiwe. Maana sina huo muda. Haleluya. Hapa nilipo na utu uzima wangu, nataka nikwambieni kitu kimoja. Jana nilikuwa nimetoka kule kazini kwangu, nikasema niende nyumbani. Nafika nyumbani pale kuna mgonjwa. Wanaletwaga wagonjwa pale. Bwana Yesu asifiwe. Nakuta kuna mgonjwa, naangalia muda umekaribiwa kuja kwenye maombi yetu, tuna maombi yetu ya saa 8 yale. Nikamwambia ehe, asema nimekuja hapa hali yangu ni mbaya sana. Lakini nilipokuja hapa nilikutana na uwepo. Huwa anaachilia nguvu za Mungu, namwambia Mungu atakapoingia mgonjwa yote kwenye nyumba hii kutana naye. Basi yale maombi unapoyaomba, kwa sababu Mungu amesema tuombe lolote kwa jina lake naye atafanya. Kwa hiyo alipoingia pale lile vazi la mgonjwa likatoka. Akasema nilipoingia hapa nikajisikia yani lile tatizo limeniishia. Nikamwambia kaa hapo hapo ningoje. Umesikia? Bwana Yesu asifiwe. Nikamwambia kaa hapo hapo ningoje, mimi naenda kwenye huduma. Nikakimbia huku nikaja kwenye maombi. Tumemaliza maombi nikakaa kwenye ibada. Ibada ilipoisha, muda ilipoisha ibada, nilichukua pikipiki hapo nikasema ngoja niende nikafunge sasa kule, manake kule niacha wenzangu wanisaidie kuuza. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo naenda kule naambiwa kuna mgonjwa. Mgonjwa yuko wapi? Asema tena akakata tamaa. Anaaga watu anasema anakufa. Nikasema he, yule akule anabaki na uwepo wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sikai, situlii. Wewe unapata wapi huo muda wa kutulia? Unapata wapi huo muda wa kwenda kukaa kikao na kikao? Kikao na kikao. Wakati mwingine na shetani unakutana naye huko huko. Shetani unakutana naye huko huko. Maana mkikaa kwenye vikutano vikao vyenu hamwachi kusengenya watu na kusema maneno wakati mwingine ambayo sio. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nikiwa pale kazini mara nyingi napiga injili pale pale. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Na jinsi injili yetu ilivyokuwa chungu sasa. Mama mmoja anasema jamani, huyu bibi mimi akihubiri sipendi kabisa, yani tena sipendi. Akauliza kwa sababu gani upendi? Yaani yeye anataja mambo ya kufa kufa tu, kufa kufa tu, kufa kufa tu. Bwana Yesu asifiwe. Maana injili ngumu hiyo ya kuambia watu watengeneze. Kwa hiyo nachukiwa, naambiwa yani afadhali Mwamposa kule ukienda anasema, anakuambia magari yako huku, majumba yako huku. Yaani unapata amani magari na majumba. Mimi sikuitwa kwa ajili ya magari, sikuitwa kwa ajili ya majumba. Mimi nimekuitwa kwa ajili nikwambie ukweli ili kwamba utengeneze hata siku ya mwisho twende. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Usikae kiasala mpendwa. Wewe mwanamke, Mungu amekuamini. Hapo amekuita kwa sababu ameamini kabisa kwamba unaweza. Yawezekana una kazi, una biashara sawa, na biashara tumeambiwa tufanye kweli, lakini hapo hapo piga injili, tena injili ile ya moto. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Tuendelee mbele, tuendelee mbele, tuangalie katika kitabu cha Samueli wa kwanza mlango wa 7 mstari wa 9 mpaka 11. Nitaachia karibu sana kwa sababu najua kuna wenzangu nao watakuja mbele. Samueli wa kwanza 7:9 mpaka 11, nisaidie.
Tasoma.
Amina.
Ndipo Samueli akatwaa mwana-kondoo mchanga akamtolea Bwana sadaka ya kuteketezwa nzima.
Amina.
Samueli akamlilia Bwana kwa ajili ya Israeli, Bwana akamwitikia.
Amina. Amina.
Hata Samueli alipokuwa akitoa hiyo sadaka ya kuteketezwa, Wafilisti wakakaribia ili kupigana na Israeli.
Amina. Amina. Amina.
Walakini Bwana akapiga ngurumo mshindo mkubwa sana juu ya Wafilisti siku ile, akawafadhaisha, nao wakaangamizwa mbele ya Israeli.
Amina. Haleluya.
Amen.
Nilikuwa nataka nikwambie kwamba maombi ya kulia yanaugusa moyo wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Huyu naye ni mwanaume Samueli. Bwana Yesu asifiwe. Taifa la Israeli lilikuwa tayari nataka kuingia katika vita lipigane na mataifa mengine. Lakini taka kuingia katika vita, Biblia inasema Samueli alimwendea Mungu kwa machozi. Akalia machozi akamwambia, "E Bwana, watesi wametukabili, adui wametukabili, Bwana tunaomba ufanye wokovu mkuu." Lakini akaomba maombi yale kwa machozi. Biblia inasema Bwana hakunyamaza. Hakunyamaza. Biblia inasema Wafilisti walipokuwa wanalikaribia taifa la Israeli, Bwana akatuma mshindo mkubwa, akawafadhaisha Wafilisti. Haleluya. Machozi, maombi ya kulia, maombi ya kulia yanayotoka ndani ya mtu wa ndani, sio maombi ya kulia yanayotoka kwenye mwili. Haleluya. Haleluya. Tuangalie pointi namba 3. Angalia uaminifu. Uaminifu. Tuangalie kwenye Nyakati wa Pili. Nyakati wa Pili mlango wa 19:9. 2 Nyakati 19:9. Bwana Yesu asifiwe. Nitasoma kwa jina la Yesu. Nyakati wa Pili 19:9. Nitasoma kwa jina la Yesu kwa sababu nimekushafika. Asema akawaagiza akisema, ndivyo mtakavyofanya kwa hofu ya Bwana na kwa uaminifu, kwa kuwa moyo na kwa moyo kamili. Anasema akawaagiza akasema, ndivyo mtakavyotenda kwa hofu ya Bwana, kwa uaminifu na kwa moyo kamili. Kwa uaminifu na kwa moyo kamili. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Hapa tunaona Mungu anasema na Yehoshafati, anasema na haleluya. Na Yehoshafati akakaa Yerusalemu, akatoka kwenda kati ya watu toka Beersheba mpaka mlima wa Efa. Anasema Yehoshafati akasimama na akasimamisha Walawi na makuhani na wakuu wa mbali za mababa wa Israeli wawe kwa hukumu ya Bwana na kwa mateto, nao wakarudi Yerusalemu. Akawaagiza akasema, ndivyo mtakavyotenda kwa hofu ya Bwana, kwa uaminifu na kwa moyo kamili. Uaminifu. Mtu mwaminifu huwa anaaminiwa. Na nataka niwaambie wa mabinti, haleluya. Unajua vijana huwa mara nyingi wanapotafuta mke, hasa vijana waliookoka, huwa wanaomba, si ndio eh? Na katika maombi yao, ombi lao kubwa la kwanza uaminifu. Huu uaminifu huwa mara nyingi unavunja ndoa za watu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kutokuaminiana kwenye ndoa, kutokuaminiana kwenye mali. Bwana Yesu asifiwe. Uaminifu huwa shetani napo pia anapoangalia hapo. Unapokuwa mwaminifu, Mungu anakupenda. Unapokuwa mwaminifu, Mungu anakutetea. Tunaona Yehoshafati anawaagiza, anawaambia kwamba mkatende yote kwa uaminifu na kwa moyo kamili katika jina la Yesu. Yote mtakayoyatenda katika maisha yenu, yote mtakayoyatenda au mtakayoyaishi au mtakayoyanena kwa vinywa vyenu, yaneneni kwa uaminifu na kwa moyo kamili. Uaminifu. Mungu anapendezwa na uaminifu. Unapotembea katika uaminifu, hii ni silaha ya kumshinda shetani. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Neno lingine anasema utii. Hapa kwenye uaminifu, hebu angalia, andika Samueli wa kwanza. Hapa sitapasoma. Samueli wa kwanza mlango wa 22:25. Samueli wa kwanza mlango wa 22:25 Andika Zaburi mlango wa 5 mstari wa 9. Hebu mtumishi tuisome hii Zaburi mlango wa 5 mstari wa 9. Zaburi 5:9.
Tasoma.
Amina.
Maana vinywani mwao hamna uaminifu, mtima wao ni shimo tupu, koo lao ni kiburi wazi, ulimi wao hujipendekeza.
Amina. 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 Haleluya. Anasema vinywani mwao hamna uaminifu. Hamna uaminifu kwa sababu gani? Kwenye kinywa chako umezoea kuongopa. Nataka nikwambie uongo ni roho ya adui. Shetani ni muongo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unapotamka maneno ya uongo, unapotamka maneno ya uchonganishi, ugombanishi, wewe kinywa chako kinatumika na shetani. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Anasema vinywani mwao hakuna uaminifu. Maneno yao wanayoyatamka siku zote sio ya uaminifu, ni maneno ya uongo, ni maneno ya ugombanishi, ni maneno ya kiburi. Atema sema utima wao umekuwa shimo wazi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mtu mwenye tabia hii, shetani anakaa ndani yake. Bwana Yesu asifiwe. Anapoomba maombi Mungu hayasikii, kwa sababu maombi ya mtu asiye haki mbele za Mungu ni kama ni makelele, hasikii, anauficha uso wake, hasikii. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo unatakiwa uwe mwaminifu hata katika maneno yako. Kweli yako iwe kweli, ndio yako iwe ndio, hapana yako iwe hapana. Bwana Yesu asifiwe. Usipende kuzidisha maneno. Haleluya. Usipende kuzidisha maneno. Nataka nikwambieni kitu kimoja, tunafika ng'ambo ya Yordani. Tunataka kuvuka ng'ambo ya Yordani. Tumefika ukingoni mwa Yordani. Tumebakiza kitambo kidogo tu. Haya tunayofundishana yakupe maarifa, uweze kujitunza ili kwamba tunapotaka kuvuka tuvuke pamoja. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ni maamuzi tu. Haleluya. Maana unaweza ukasema huyu mama, huyu bibi naye huyu kwa sababu ni mtu mzima. Utakatifu hauna utu uzima. Ipo nguvu ya Mungu inayoingia kwa mtakatifu inamshindia kote kote. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Maana ninapofundisha saa nyingine mafundisho yanakuwa makali hivi, hata nikisimama wanasema yule anayekemeaga mapambo kasimama leo naye atakemea mapambo. Mimi sio mkemea mapambo siku zote. Bwana Yesu asifiwe. Alafu nasema nimemaliza kwa upande huo. Wewe ulioshupaza shingo yako ishupaze hivyo hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Hutakuja kunisikia tena nasimama nakemea mapambo. Maana hata Jumapili iliyopita niliposimama wakasema mkemea mapambo kasimama. Haleluya. Nimemaliza. Roho Mtakatifu kwenye kifungu hicho akasema nimefunga ukurasa huo, tunaendelea na safari na mengine kwa sababu yapo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Andika utii mwanangu kwenye pointi namba 4, utii. Tuangalie kwenye kitabu cha Kutoka mlango wa 19 ule mstari wa 5. Kutoka 19 mstari wa 5. Kutoka 19:5, naomba nisaidie.
Tasoma Kutoka 19 mstari wa 5.
Amina. Amina.
Sasa basi, ikiwa mtaitii sauti yangu kweli kweli na kulishika agano langu, hapo ndipo mtakapokuwa tunu kwangu kuliko makabila yote ya watu, maana dunia yote pia ni mali yangu.
Amina. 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 Haleluya.
Amen.
Anasema hapo mtakapotii na kuishika amri yangu, mtakapotii na kuishika amri. Anasema ndipo mtakapokula mema ya nchi. Bwana Yesu asifiwe. Maana anasema vitu vyote viujazavyo ulimwengu ni mali yake. Lakini Mungu anasema pale mtakapotii ndipo tutakapokuwa kula mema ya nchi. Lakini tusipotii inakuaje? Eti tusipotii inakuaje? Kwamba hatuwezi kupata. Bwana Yesu asifiwe. Kwamba hatuwezi kufanikiwa, hatuwezi kupata, hatuwezi kula mema ya nchi. Kwa sababu gani? Utii kinyume chake ni kiburi. Watu tumekuwa kiburi hata kwa Mungu aliyetuumba. Tumekuwa viburi, tumeshupaza shingo na tupo ndani ya kusanyiko. Tunasikia neno la Mungu kila itwapo leo. Pale tunaposema kwamba hiki msikifanye, naye unasema na hiki ndicho ninakifanya. Lakini nakwambia kwamba Mungu anasema na watu wake kwa kupitia neno lake. Nataka nikwambie kitu kimoja kwamba Mungu anasema na neno lake kwa kupitia neno, kwa kupitia vinywa Unapokaidi, unamkaidi Mungu, unakuwa kiburi mbele za Mungu, hata huyo Mungu aliyekuumba. Bwana Yesu asifiwe. Na kama unakuwa kiburi hata kwa Mungu aliyekuumba, anasema kwamba hutapata kitu. Unaweza ukaona kabisa kwamba lakini mbona hata wale wanaokaidi Mungu wanafanikiwa ya mwilini, lakini ya rohoni upati. Bwana Yesu asifiwe. Na hapa tunautafuta ule ulimwengu ujao, tunaitafuta ile mbingu inayokuja. Hatutafuti vitu vya mwilini. Kama vya mwilini wanapata sawa, lakini vya rohoni hupati. Maana yake kwamba hutaurithi mji mtakatifu. Haleluya. Na hapa duniani umepoteza. Bwana Yesu asifiwe. Kama ukishupaza shingo, kama ukiwa na kiburi, ukiwa na kiburi hata kwa Mungu aliyekuumba, nataka nikwambie kitu kimoja tu kwamba mbingu hutaingia, na hapa duniani utaishi maisha ya misukosuko, familia yako itaishi maisha ya misukosuko, kwa sababu hiyo familia yako itapelekwa utumwani na wewe mwenyewe utapelekwa utumwani. Anataka nikwambie mtumwa anaweza akawa mtumwa, lakini asijitambue kama yeye ni mtumwa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Afikiri waliofungwa wote wanatambua kama wamefungwa. Waliofungwa hawatambui kama wamefungwa. Yaani mtu saa nyingine kafungwa kwenye wimbi la ulevi, kafungwa kabisa. Ukimwambia bwana ulevi we wa nini? Angalia mwenzako katumbukia kwenye mto ule, halafu kazama kafa. Wewe vipi? Haoni kuacha, anaangalia kuendelea mbele. Kwa sababu gani? Ni mfungwa, ameshafungwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo yamkini unaweza ukawa kwamba mbona hapa duniani mimi namiliki, mbona hapa mimi duniani mbona napata. Haleluya, utapata vya dunia tu, lakini wewe uko utumwani. Bwana Yesu asifiwe. Na familia yako itachukuliwa mateka, ndoa yako itachukuliwa mateka. Unaweza ukasema na mume wangu mbona ninaye siku zote, tena akija anasema mke wangu wewe ni mzuri kuliko wanawake wote, lakini akitoka huko. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Unaye hiyo ndoa yako iko utumwani. Bwana Yesu asifiwe. Hawa wenzetu wamejua kudanganya kweli, alafu ni waongo, alafu ni walaghai. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ni walaghai kweli. Yaani akija pale ndani anaonyesha upendo mkubwa sana, anaonyesha upendo mkubwa, lakini wale walio nje ambao hawajaokoka. Na wewe kama ukiona kabisa kwamba ndani ya wokovu unacheza kwa ngoma kama yule mke wa Lutu, unacheza ngoma mbele za wakwe, unacheza ngoma kama yule mke wa Lutu, unacheza ngoma kwenye wokovu. Amini kabisa kwamba haya ninayokuambia ni dhahiri. Ndoa yako iko utumwani, watoto wako watakuwa utumwani, na wewe mwenyewe uko utumwani bila kujua. Uko kwenye kifungo, lakini hujui kama uko kwenye kifungo. Bwana Yesu asifiwe. Nataka nikwambie kitu kimoja, hawa wanaopenda dunia ni watumwa. Kila wote anayependa dunia ni mtumwa, tena ni mtumwa wa dhambi. Ukisoma kwenye kitabu cha waraka wa kwanza wa Yohana, anasema msiipende dunia, maana unapoipenda dunia, kumpenda Mungu hakumo ndani mwenu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo wewe kama unaipenda dunia, unaona wewe ni wa dunia, kila kinachokuja lete, mapambo lete, nini hiki lete, hiki kitu kingine lete, vyote ni sawa sawa. Nataka nikwambie kitu hiki kwamba wakati wetu, enzi zetu, haya hayakuwepo. Haya hayakuwepo kabisa. Yaani mtu alikuwa ni mtu mwenyewe kabisa natural. Bwana Yesu asifiwe. Tumelelewa hivi hatukuviona, tumekuja kuviona ukubwani. Tunaona mambo ya ajabu ukubwani. Kwa hiyo shetani kila siku anapanga mipango ya kuleta vitu kumgombanisha mwanadamu na Mungu. Na wewe ukikiona lete na hiki ni halali yangu. Ukikiona lete na hii na wewe umeipenda dunia. Kama umeipenda dunia, kumpenda Mungu ndani yako hakumo. Na kama hakumo, huo ni utumwa. Kama hutaki kuiachilia dunia, hutaki kuachilia vitu vya dunia, hutaki kuviachilia ambavyo unaona kabisa kwamba havina maana, havina sababu, wewe umeshikilia tu, uko utumwani bila kujijua, uko kifungoni. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ninatamani mpone wanangu. Hebu tuende katika kitabu cha Warumi mlango wa 5 mstari wa 19. Warumi 5:19.
Tasoma Warumi 5:19.
Amina. Haleluya.
Kwa sababu kama kwa kuasi kwake mtu mmoja watu wengi waliingizwa katika hali ya wenye dhambi, kadhalika kwa kutii kwake mmoja watu wengi wameingizwa katika hali ya wenye haki.
Amina. Amina. Tunaonyeshwa habari ya utii.
Hapa tumekombolewa kwa neema. Kwa sababu gani? Yesu alitii. Bwana Yesu asifiwe. Na kama Yesu alitii, ule utii wake umeweza kutukusanya sisi wote hapa tunalisikia neno la Mungu, si eti eh? Bwana Yesu asifiwe. Ndivyo ilivyo hata sasa. Wewe kama utasimama vizuri kwenye njia, kama utakuwa ni mtiifu kulitii neno la Mungu, kama utatembea kwa uaminifu, kama utautunza huo wokovu ambao Mungu amekupa, kama utautunza, unaweza ukaokoa nyumba yako. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza ukaokoa mume wako. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza ukaokoa ndugu zako. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mimi nimeshapoteza baba na mama, hawajapata neema hii, lakini napambana kuomba kwa ajili ya hao ndugu, na wengine wanakuja. Bwana Yesu asifiwe. Japo wakija wanakataliwa, kama ni ndoa mkaifungia huko huko kwa mama kweka mlokole. Bwana Yesu asifiwe. Nimefungisha ndoa ya mtoto wa mdogo wangu pale Tabata pale, ndugu wote wamekataa. Nikasema asante Yesu umenipa. Bwana Yesu asifiwe. Nikaenda mimi pamoja na familia yangu, pamoja na Beni, pamoja na dada zake Beni, tukaondoka tukaenda. Lakini mama yake mzazi, baba yake mzazi, ndugu zake wote, hakuna mtu hata mmoja aliyeshiriki. Lakini wanakuja. Wanakuja kwa sababu gani? Ninawaita, namwambia Mungu, umeniokoa mimi, naomba waite na wengine, naomba waite ndugu zangu, naomba waite hao, naomba waite hao. Wanakuja mmoja mmoja. Bwana Yesu asifiwe. Na hata hao ambao bado hawajamkiri Yesu kama ni Bwana na Mwokozi wa maisha yake, maisha yao, bado wanakuja wanasema, ananyosha mikono, mtumishi tuombee. Nasema mnakuja. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa kuwa si mtu mmoja, dunia, ulimwengu mzima uliingia kwenye dhambi, na kwa kutii mtu mmoja tunaona ulimwengu mzima tena umekombolewa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kwa utii wako wewe utaokoa ndugu. Kwa utii wako wewe unaposimama kuomba kwa ajili ya kanisa, Mungu analifinyanga tena kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ukiwa mtii, tumekuwa na maombi mengi ya kupita. Kwa sababu gani? Ndani mwetu hatuna utii na hatuna utii. Tumekuwa ni wakaidi mbele za Mungu. Hatuendi sawa sawa na Mungu jinsi anavyotaka tuenende. Haleluya. Kwa hiyo maombi yetu yanapita tu. Unasema naomba siku zote, yanapita tu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Jipe moyo mkuu, changamka. Ubunifu. Angalia ubunifu, twende kwenye kitabu cha Methali. Methali mlango wa 31 17 18. Methali 31 17 18. Nataka nikwambie kwamba kama unavyoona kabisa kwamba wanawake tumepewa majukumu mengi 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 mengi. Maana tunaangalia pale kwenye bustani ya Edeni, wakati Adamu na Hawa walipoasi, walipokula lile tunda, mwanamke ameambiwa tu kazi yake, wewe utazaa kwa uchungu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Mwanaume anaambiwa wewe utakula kwa jasho. Kwa hiyo kumbe inatakiwa wanaume watuletee. Sisi tukipiga magoti tukiomba, lakini tunaomba tu pale, tunaangalia na watoto, tunaangalia nyumba, tunaangalia na vitu vinginevyo vyote. Lakini pia tunaambiwa tukatafute. Ha? Naye mwanaume naye kazi yake ni nini jamani? Lakini kuumbwa mwanamke nako kazi. Eti eh? Wao wenzetu wana raha kusema ukweli. Manake ndio wenye mamlaka, alafu wanaume mamlaka zao wakati mwingine wanazitumia vibaya hao. Kwa sababu yeye anaambiwa ni kichwa, ni kichwa. Mimi ni kichwa. Haleluya. Kwa hiyo anaamuru tu. Mimi ni kichwa, anaamuru tu. Hata kaona sahani imekaa hapo hawezi kunyanyua. Mimi ni kichwa. Mama fulani yuko jikoni anapika, hebu njoo uondoe sahani hii, mimi ni kichwa. Wewe ni kichwa. Lakini nao natakiwa uende ukaondoe tu sasa. Manake wewe si ndio msaidizi? Hawezi, mkono wa kuokota kile chombo hana. Anakuita kule kule jikoni uliko, saa nyingine unaogesha watoto huko. Anakwambia mama fulani, mbona hapa, mbona hapa hapajakaa sawa sawa? Mbona hiki chombo kimekaa hapa? Mbona hapa umepika? Mbona pamekuwa hivi? Wana mamlaka hao. Wanaitumia vibaya hiyo mamlaka. Na nyie wa baba mliokuwepo hapo msikie. Mamlaka yenu msitumie hivyo. Muwe na huruma na upendo. Eti si mmeambiwa nyie muwe na upendo nyie? Nyie wachache mliokuwepo hapa. Mmeambiwa muwe na upendo, upendo mnasaidiana. Sio ni mradi mwanamke kawekwa msaidizi basi kila kitu njoo uondoe hapa. Njoo ufue hii. Hii nguo yangu haijatakata. Sasa haijatakata sawa, mimi nimefua vibaya, si ufue. Siwafundishi kiburi. Nyie sije mkawa viburi huko nyumbani kwenu. Bwana Yesu asifiwe.
Huko nje. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Hapo ubunifu tusomee baba, tusomee hapo ubunifu.
Tasoma Mithali 31:17.
Amina. Amina. Mpaka 18.
Tasoma.
Amina.
Hujifunga nguvu viunoni kama mshipi, hutia mikono yake nguvu.
Amina. Amina.
Huona kama bidhaa yake ina faida, taa yake haizimiki usiku.
Amina. Amina.
Amen.
Haleluya. We mwanaume, mwanamke unaambiwa kwamba unajifunga mshipi kiunoni. Unapambana. Hebu niambie mimi hapa nilipo kwanza naumwa miguu. Hata nikitembea na buruza tu na buruza. Hivi hata kusimama leo hii ni neema. Lakini sikai nyumbani na sikai. Bado nahangaika kutafuta. Si ndio? Kuna sadaka natakiwa nije toe sadaka, nitaomba. Bwana Yesu asifiwe. Wakati mwingine na huyo baba naye kaenda, manake kila siku anarudi, wanarudigi watupu hawa. Bwana Yesu asifiwe. Wanarudigi watupu wenzenu hao. Kila akija, mimi nimerudi mtupu, mimi nimerudi mtupu. Merudi mtupu. Sasa kama unacho mwanamke si mnapika mnakula eti? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unatakiwa ujitie mshipi kiunoni mwako. Unatakiwa ujifunge mshipi mwanamke, upambane na maisha. Bwana Yesu asifiwe. Unaenda unatafuta kule. Yawezekana ni biashara. Unatafuta vibiashara vyako. Hapa nafanya kibiashara hiki, hapa nafanya kibiashara hiki. Mwanaume wa watu wamerudi mtupu, tusije tukakosa kula. Tutakula pamoja na watoto. Lakini huku naangalia na mambo mengine. Bwana Yesu asifiwe. Mambo yako yote yanatakiwa yaende sawa sawa na kusudi la Bwana. Haleluya. Yote unatakiwa yafanye. Halafu hebu tusomee mstari wa 25 mtumishi. Tusome mstari wa 25 hapa.
Tasoma.
Amina. Huo nani kitabu cha Mithali 31:25.
Tasoma.
Amina.
Nguvu na hadhi ndiyo mavazi yake, anaucheka wakati ujao.
Amina.
Amen.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Anasema mwanamke anayejitoa, anayetafuta mkate, anayetafuta riziki zake, anasema nguvu na haki i kwake. Anasema anaucheka wakati ujao. Wakati ujao unaucheka. Mwanamke wewe ukikaa tu ni mama wa nyumbani, umekaa kama golikipa, unaangalia mwanaume anatokea wapi ili niweze kudaka. Mwanaume anatokea wapi ili niweze kudaka. Utadaka lakini siku nyingine cha kudaka hamna. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Lakini unapojisumbua, Biblia inasema anaucheka ule wakati ujao. Kesho yako una uhakika utakula. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mungu anasema kwamba alipomuumba mwanadamu, alimuumba mwanamke, aliwapa wa kufanana. Haleluya. Omba Mungu, wewe binti, Mungu akupe wa kufanana naye. Akupe wa kufanana naye. Kufanana naye kitabia. Bwana Yesu asifiwe. Mimi ni Mzigua kutoka kule kwetu Tanga. Mume wangu ni Mchaga kutoka huko kwao Kilimanjaro. Bwana Yesu asifiwe. Lakini tumefanana tabia. Yeye akikimbilia huku mimi nakimbilia huku. Akikimbilia huku anakimbilia huku. Akikimbilia, yani hatutulii, akikimbilia huku na mimi nakimbilia huku. Akileta na mimi naleta. Bwana Yesu asifiwe. Yeye amepata na mimi nimeupata. Tunaicheka kesho. Haleluya. Wakati ujao tunaucheka. Tunaucheka kwa sababu gani? Hatutaki kutembea kwenye aibu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Si tumeambiwa tutoe. Tumeambiwa toeni. Ni heri kutoa kuliko. Bwana Yesu asifiwe. Sasa umekuwa kama omba omba. Nisaidieni jamani, mimi leo sina unga. Nisaidieni jamani, mimi leo sina chumvi. Nisaidieni jamani, sisi hata kibiriti cha shilingi 100. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ni uvivu tu. Huo ni uvivu. Umekwisha kuwa mvivu, unahesabu kazi. Usihesabu kazi mwanamke, pambana, simama, ili hata siku ya mwisho Mungu atakapoenda kukuvika ile taji atakwambia mwanangu njoo, wewe mwanangu njoo. Atakwambia umevipiga vita vitakatifu, atakwambia imani umeilinda, atakwambia mwendo umeumaliza salama, hebu njoo nikuvike taji yako. Haleluya. Napenda kwa sababu mwisho tunavishwa taji. Hii ni huduma, na kama ni huduma inapimwa. Nataka nikwambie kila chochote utakachokifanya Mungu anakiona. Bwana Yesu asifiwe. Na anakiona halafu kinaandikwa. Hupotezi. Simama vizuri mwanamke kwenye nafasi yako. Mwanamume akisema sina, mwambie Baya. Baba unisamehe nawafundisha. Haleluya! Haleluya! Tusome pointi namba 6 hii. Usafi. Usafi. Sikia binti. Unajua, ngoja nikwambie. Kuna hawa ndugu zetu ambao wanaangalia rohoni. Na wakati mwingine rohoni kuna kataa. Wanaangalia mwilini. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Wanaangalia mwilini. Kule kwetu wakati huo tulikuwa bado hatujajua wokovu. Huwa kijana akitaka mchumba wanatembea kwenye nyumba. Wanaangalia binti. Binti msafi. Binti anayeamka asubuhi na mapema, anayefagia fagia mazingira yake, wanaangalia. Wanatazama. Bwana Yesu asifiwe. Usafi. Usafi wa mazingira, usafi wa mwili. Haleluya. Wakati mwingine unaweza ukatafuta, yani mume wangu hataki kukaa nyumbani jamani, anapenda kwenda kukaa kwenye video, anapenda kwenda kukaa kwenye vibanda, vibanda vya video, vibanda vya mpira. Kumbe unamfukuza mwenyewe kwa ajili ya uchafu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Usafi. Kuna wanawake wengine wameshindwa eneo hilo. Wameshindwa. Yaani unakuta mtu kapika chakula hapo. Amepika chakula. Wewe pika chakula chako alafu ule mwiko wako uoshe pale pale usafishe. Ukishapika kama ni ugali wako osha mwiko wako vizuri uweke kule. Haleluya. Kwani mwiko nao una ukoko kusema kwamba ukoko wake hautoki? Eh? Eh? Umepika ugali wako, osha vizuri mwiko wako, nenda kaweke kule. Sufuria yako kwangua kwangua vizuri kwa sababu ile haiwezekani kutoka kwa mara moja. Iweke maji vizuri, kaiweke mahali pasafi. Bwana Yesu asifiwe. Watu wamekuwa wachafu kweli, wanawake wamekuwa wachafu. Wakati mwingine mwanaume hataki kukaa nyumbani kwa sababu nyumbani akija ni kuchafu.
Sema tupone.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nimeangalia hata pale ninapofanya biashara kuna binti mmoja. Huwa mara nyingi mimi mazingira ya pale ninapofanyia biashara napenda yawe safi. Nafagia, nafagia tena nafagia mpaka kwao. Ndivyo nilivyo mimi, nina huduma hii. Mimi nafagia tu mpaka kule kwao ili pawe safi. Kwa hiyo anaenda akachukua ndizi kule anamenya alafu anatupa, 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 anatupa kule na kule. Akichukua embe anakula, maganda anatupa, anatupa na kopo anatupa. Sasa naangalia wewe binti wewe kweli huyu mwanaume atakaye kuja kukaa na wewe ni nani? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Wako wanawake katika eneo hilo wameshindwa. Wako mabinti katika eneo hilo wameshindwa. Nataka nikwambie kitu kimoja, ukiwa mchafu ndani ya nyumba mwanaume hakai. Anakuta kabisa chakula hapa wamekula watoto, vyombo viko hapo. Akitaka kwenda huku kakanyaga kijiko, akienda kakanyaga bakuli. Yaani vyombo vimesambaa kote. Hebu panga vyombo vyako kwa mpangilio. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Weka mazingira vizuri. Umeshamaliza kupika, mmeshakula, umeoshaosha vyombo vyako, umevipanga panga vizuri kabatini, hata kama huna kabati, hebu ficha ficha huko. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ficha ficha, lakini unahakikisha kabisa kwamba umeviweka katika hali ya usafi. Na kama umeviweka katika hali ya usafi, unaviweka ili kwamba hata kama yakini ni chumba kimoja hicho, akija apate mahali pa kukanyaga baba wa watu, si ndio eh? Apate mahali pa kupita. Shuka hilo hilo unatandika shuka hilo wiki nzima. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Unakuta hakuna mvuto wa kukaa pale nyumbani, haoni mvuto. Akija nyumbani haoni amani, anasikia tu harufu harufu tu, harufu harufu tu, harufu harufu. Tena basi baya zaidi mtu akishakuwa na watoto. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Mimi sijui kwa nini kwa kweli nimefundishwa usafi na wazazi. Yaani mamangu alikuwa ananifundisha sana, akaniambia mwanangu sikia, hata huko nyumbani kwako hata yawezekana siku hiyo mume wako amekosa sabuni ya kufua. Maana sisi haya mapempas ni mapya eti eh? Kulikuwa na vitambaa vile. Anasema hata mume wako hana sabuni ya kufua, lakini hakikisha unasuuza zile nguo zako. Akijisaidia mtoto muda ule ule osha, fua, weka kule. Wengine utakuta ile nguo kajisaidia mtoto kaweka hapa, kajisaidia mtoto kaweka hapa. Anakusanya, wewe unakusanya nguo za mavi kweli? Haleluya. Sasa watu wakubwa wakija wakiingia huko ndani wanaona kabisa nyumba inanuka. Kuna mpangaji wangu mmoja alikuwa anamshangaa kweli. Yaani akiona mtoto amejisaidia anaenda anatafuta mahali penye kishimo anapeleka anapenyeza pale. Akienda akijisaidia anapeleka mahali kwenye kishimo yaani sasa unakuta wadudu wale wa mafunzo anatembea hivi. He! Mpo. Mpo. Haleluya. Hili ni baya.
Chosha wa baba. Haleluya. Wakati mwingine mtu anasema hebu ngoja nikatafute mahali pa kupumzika. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Tumeokoka lakini tunao watu wengine hawajaokoka. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Wengi hawana wanaume waliookoka. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ukishaona hapa nyumbani hapaeleweki, uchafu ni uchafu, ili mradi analea tu. Hata kama unalea, jitahidi kuwa safi. Wewe mwenyewe unajitahidi kuwa safi, unakaa safi wakati wote, unakaa safi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Usafi, uchafu, wa baba hawapendi uchafu. Haleluya. Uwe msafi wa mwili, uwe msafi wa mazingira ya nyumba yako, uwe msafi na mpangilio mzuri wa nyumbani kwako. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Mungu ametuamini wanawake kwamba yote haya tunayaweza, si ndio? Na kama tunayaweza hapo, kama ni wito ulioitwa, basi pafanye vizuri. Pafanye vizuri ili kwamba Mungu akuone unafanya vizuri. Mungu anapokuona unafanya vizuri, mwisho atakuja kukulipa ujira wako. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Mazungumzo mabaya huharibu tabia njema. Epuka kuzungumza mambo ya ndoa yako kwa watu. Alafu wanawake, ngoja nikwambie kitu kimoja, tuna mapungufu mengi sana. Ndio maana wakati mwingine mwingi sana tunaanguka mapepo. Tuna milango mingi, tunafungua milango mingi. Bwana Yesu asifiwe. Tumeambiwa tuwastahi waume zetu, si ndio? Unajua kumstahi mume wako. Yawezekana wakati mwingine umepata mwanaume ambaye tabia zake kweli hazieleweki. Sio kwenda kumsema nje. Sio kwenda kumsema nje kwamba huyu hafai, huyu ana hiki, huyu ana hiki, huyu ana hiki. Saa nyingine hata anakojoa kitandani, yeye ni kikojozi yule anakojoa na kitandani. Bwana Yesu asifiwe. Wana mapepo wakati mwingine, mapepo mahaba hayo. Wanalala usiku wanaona wako chooni, kumbe wako ndani huko. Sasa umempata mtu wa namna hiyo sasa. Bwana Yesu asifiwe. Unatakiwa mstahi. Unatakiwa mstahi mume wako. Umfichie siri. Bwana Yesu asifiwe. Sio kila chochote kitakachotokea basi umekibeba. Umekibeba Umekibeba. Hapo ukikaa mume wangu huyo. Hapo mseme kwa mazuri basi kijana wa watu. Ina maana hana mazuri anayoyafanya, yote mabaya tu. Hayo mazuri mbona hamyasemagi wanawake? Mmejaa maneno tu kusema wanaume kwamba huyu nakwambia huyu mume wangu, nakwambia jana kafanya hivi, jana kafanya hivi, kafanya hivi, kafanya hivi. We sema na yale mazuri basi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mazungumzo mabaya yanaharibu tabia njema. Haleluya. Usipende kusema, epuka kuzungumza mambo ya ndani ya ndoa yako kwa watu. Haleluya. Hebu tuangalie pointi namba 8 hiyo. Anasema msiipende dunia. Msiipende dunia. Hebu angalia kwenye kitabu cha waraka wa kwanza Yohana mlango wa 2 mstari wa 15 mpaka 17. Waraka wa kwanza wa Yohana mlango wa 2 mstari wa 15 mpaka wa 17.
Tasoma waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 2 mstari wa 15.
Amina. Amina.
Msiipende dunia wala mambo yaliyomo katika dunia.
Amina. Amina.
Mtu akiipenda dunia, kumpenda Baba hakumo ndani yake.
Amina. Amina.
Amen.
Haleluya. Endelea mbele. Kumpenda Baba hakumo ndani yake.
Maana kila kilichomo duniani, yani tamaa ya mwili na tamaa ya macho na kiburi cha uzima, havitokani na Baba, bali vyatokana na dunia.
Amina. Tamaa ya mwili na tamaa ya macho na kiburi cha uzima.
Amen.
Watu wamekuwa na tamaa ya mwili. Watu wamekuwa na tamaa ya macho. Wakimwona fulani kasuka kapendeza, wanasema kasuka kapendeza. Wanamwambia umependeza Umependeza. Na wanataka kupendeza ili watake sifa. Bwana Yesu asifiwe. Wao wanatafuta kupendeza ili watake sifa. Umependeza, asante. Umependeza, asante. Hiyo ni tamaa ya macho. Macho yako yanaangalia, unatamani. Usitamani. Bwana Yesu asifiwe. Tamaa ya macho, tamaa ya mwili. Mwili wako unatamani kwenda kinyume.
Na mapenzi ya Mungu. Usifanye hivyo kwa jina la Yesu. Haleluya. Asema kiburi cha uzima. Haya yote mtu anayafanya kwa sababu ni mzima. Mgonjwa akiwa kitandani anaweza akayafanya haya yote. Ukishakuwa na mzima ndio unakuwa na kiburi cha uzima, unakuwa na kiburi hata kwa Mungu aliyekuumba. Bwana Yesu asifiwe. Haifai hivyo kwa watakatifu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Mimi naamini kanisa hili leo litakuwa limepona. Bwana Yesu asifiwe. Ninaamini hili neno halijaanguka kwenye udongo mbaya, halijaanguka kwenye mamba. Ninaamini hili neno limeanguka kwenye udongo mzuri. Ninajua litaenda kuleta mabadiliko ndani ya moyo wa mtu. Bwana Yesu asifiwe. Nataka niulize kitu kimoja. Haleluya. Nataka niulize kitu kimoja, mtumishi wa Mungu, naomba tuhubiri pamoja. Utakapomuona Bwana utamwambiaje? Kama hukusimama vizuri kwenye njia, kama hukusimama vizuri kwenye nafasi yako kama mwanamke, Yesu anarudi. Atakaporudi, atakapokuja, utamwambiaje? Utamwambiaje? Sijui. Nimekufundisha jinsi ya utakatifu, nimekufundisha jinsi ya utii, nimekufundisha jinsi ya wokovu, nimekufundisha jinsi ya uaminifu. Bwana Yesu asifiwe. Nimekufundisha jinsi ya kukaa vizuri na Mungu. Naomba sikia mama. Bwana Yesu asifiwe. Nyakati zimeenda mbele, majira yameenda mbele sana. Tunamtazamia Bwana Yesu kurudi sana wakati wowote. Usizame katika dunia, usipende kupoteza muda. Usipoteze muda wako. Muda ni mali na muda uliobaki ni mchache sana. Haleluya. Tafakari. Tafakari ujumbe wa neno hili. Inamisha kichwa chako. Tafakari.